Wa Tanga, moja ya maeneo ambayo ni ya kimkakati ni pamoja na zao la mkonge. Zao la mkonge kihistoria ndio zao pekee ambalo katika nchi hii, zao la kilimo ambalo limeweza kuingizia nchi hii pesa za kigeni asilimia 65 lenyewe peke yake, single handedly. Haijawahi kutokea, hakuna zao lingine limewahi kufanya hivyo, ni zao la mkonge peke yake. Hiyo tunazungumza ni miaka ya 64, kipindi ambacho nchi hii inazalisha tani 230,000 na inaongoza duniani, sio Afrika wala Tanzania, duniani kwa uzalishaji wa mkonge. Nikizungumza kwenye mnyororo mzima wa thamani wa zao la mkonge, tunafahamu sote kwamba kuanzia mwaka 2019 serikali ilitangaza zao la mkonge kuwa ni zao la kimkakati na ikafanya msukumo mkubwa sana kuhamasisha wakulima wadogo nao kuingia kwenye kilimo cha mkonge, kwa sababu tunafahamu miaka yote tumekuwa tukitumia kilimo cha large scale na makampuni makubwa kama 23 hivi au zaidi kidogo ambayo yanajihusisha kwenye kilimo cha mkonge kwa estates, mashamba makubwa. Kwa serikali iliona uko umuhimu wa kuongeza uzalishaji kwa kushirikisha wakulima wadogo, na kampeni hii iliongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe ambao alizindua mwezi Machi mwaka 2020 kwa kupiga kampeni kubwa sana kwa wakulima wadogo nao kuingia kwenye kilimo cha mkonge. Sasa tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi mwitikio wa wakulima wadogo umekuwa ni mzuri sana, na eneo la wakulima wadogo limeongezeka, ambapo mpaka sasa takriban hekta 20,000 zimelimwa na wakulima wadogo na mkonge uko katika hatua mbalimbali kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi. Maana yake kwamba inatutengenezea fursa za uhitaji mkubwa sana wa mashine za uchakataji wa mkonge. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wawekezaji mbalimbali au watu mbalimbali wenye mitaji kuweka mitambo ya uchakataji katika centers mbalimbali. Kitaalamu hekta moja ni sawasawa na ekari 2500 hivi. Inatosha kuweka mashine moja ya uchakataji kubwa, center moja ya uchakataji kubwa, na ikakuingizia wewe kipato kizuri ukiwa umekaa nyumbani kwako, kwa sababu kwa sasa hivi wastani wa uchakataji wa tani moja ya mkulima ni shilingi 800,000 mpaka milioni 1.